Kwetu ligi yetu ina mipango mingi. Mimi kama mimi tuache wewe. Kuna mambo mengi kama nilivyokuambia in short, lakini tuache hayo na kuja kwenye maombi. Maombi ya TFF. TFF alafu pia maombi ya vilabu vingine ukiachana na Simba. Naomba tuwekeze kwenye mpira. Naomba tuwekeze kwenye mpira.
Sasa wote sio wamewekeza kwenye mpira.
Wengi yani uwekezaji huu unaona sio. Sababu timu unaona timu imesha timu nyingine hizi ambazo nakwambia. Kwa sababu wote naona kuna timu ambazo zimeingia kwenye michuano kwamba zinategemea kabisa sisi tunataka tucheze, lakini tunategemea nani wao kwenye ligi wanategemea msimu ujao wasishuke daraja. Yaani wao wana mipango msimu ujao wasishuke daraja. Hawana mipango kwamba tupambane, wao tunataka tukachukue ubingwa, wao tuchukue hata nafasi ya pili ya tatu.
Sasa Kinyago atakuwa na mipango namna gani? Vipi wakati mwenyewe unakataa wawekezaji, usema kwamba GSM unahitaji wawekezaji ndio.
Mimi nakwambiaje? Sasa sio mwekezaji mmoja awekeze timu hizo zote. Timu serikali hapa nchini kwetu hapa Tanzania kuna mabosi wengi sana wana hela.
Sasa kama ndo ana hela,
Mimi naona mabosi hawa tufike hatua sasa kila bosi ambaye anajimudu anajiweza awekeze kwenye timu, kwenye klabu. GSM abaki na Yanga kama Yanga. Tuone na kila mtu awekeze kwenye klabu yake, na GSM abaki na Yanga yake, na Mo Dewji naye abaki asimame na Simba. Kila mtu awekeze, alafu tuone safari ya mbele. Lakini hii ya kuwekeza timu 6 5, mwisho wa siku wote ligi moja, sidhani kama kuna safari tutafika, tutakuwa tunadanganya toto huko mbele.
kwa nini msifike Kinyago?
Watu wananoa mechi, watu wananoa mechi kwa namna moja au nyingine. Hii football yetu ina changamoto nyingi. Mwisho wa siku tunaambiwa ligi yetu ya 5, lakini sasa angalia tuna ubora gani? Angalia hasa Yanga anazikokota timu ngapi?
Lakini mbona kuna mashabiki wa Simba kama wao wanasema Simba ni mbovu, haina wachezaji wazuri Kinyago?
Timu ngapi zimekufa goli 5? Mimi nakwambia wachezaji sio wabovu, lakini kuna mambo mengi. Wachezaji sio wabovu.
Mambo gani sasa?
Mambo mengi.
Hamwapi hela.
Hela wanapata. Lakini unajua kuna zile zamani tulikuwa tunasema bahasha. Nadhani ule mneno wa bahasha umepita. Sasa hizi kuna mazingira mengine ambayo mkono unapita.
Mkono.
Quality zinatembea. Watu wanaishi nazo, naambia bwana game hiyo usikaze. Hii game usikaze hii.
Kwa hiyo ukiangalia mpaka sasa hivi Simba mna mechi kama 4 hivi ili malize ligi kuu na mmebakia kwenye michuano ya NBC Premier League, FA imeshatolewa.
Lengo sisi tunahitaji ubingwa.
Ukiangalia mtu aliyekutoa ambaye ni Mashujaa hana vinasaba vyovyote wala mwekezaji wa Yanga. Hapa napo nasemaje?
Hiyo kweli Mashujaa sahihi kabisa. Sisi kutokana na mazingira yetu, maandalizi yetu ambayo tuliokuwepo. Ndugu yangu sisi tumeanza kutolewa siku nyingi.
Maana yake mna timu ambayo sio ya ushindani.
Yaani timu tunayo.
Mashujaa hana GSM wala nini, lakini waliotoa.
Mimi nakwambiaje, katutoa, lakini katutoa sisi tulishatolewa kwenye mchezo, yani kwenye mchezo tulishatolewa muda mrefu. Kwa hiyo sasa hizi sisi
Kwa hiyo unataka kuniambia na muungano Yanga angeshiriki msingechukua Simba?
tunaweza na ule muungano unaweza kuona Yanga angechukua.
Angeshiriki.
Bora alijitoa tukachukua.
Haya.
Bora alijitoa. Lakini mimi nakwambiaje, mimi nina ombi kubwa sana kwenye football yetu ya hapa Tanzania. Naomba kila timu ijimudu. Yaani kila timu kama EF apatikane mdhamini pase ambaye amesimama na EF aweke hela. Lengo kutafuta ushindani. Sio eti kama mfano Simba safari hii Simba amekufa kwa Yanga goli 5. Alafu hizi timu nyingine sasa ambazo zinakuja kucheza na Yanga zinakuja kwa matokeo mawili. Kwamba bana hapa mimi nikatafute kupunguza magoli au yani nikatafute kupunguza magoli, sio kushinda.
Sasa kama Simba inafungwa 5, hawa wengine sasa wenyewe ndo wataweza.
Swali linakuja hapo. Ina maana Simba kufa 5 au wengine wanapokuja kucheza na Yanga wanajua kabisa sisi wakina nani? Simba kafa 5. Sisi wakina nani?
Maana yake sasa Yanga wana kikosi tishio.
Sasa ina maana unajua watu washakufa kwenye saikolojia yao kwamba kama Simba kafa 5, Simba kafa hizo 5 hatuwezi jua kweli alizijua kimpira moja kwa moja au kuna mipango.
Sasa Yanga kuzifunga 5 zaidi ya timu mbili hadi CAF Champions League, kuna shida gani hapo Kinyago? Mbona unaonekana kama
Vitu viko vingi kwenye ligi yetu. Tufike hatua tunyooke, tufocus na mpira, tuache siasa, tuwekeze.
mbona hasa Djibouti walifungwa 5 pia tena CAF Champions League.
Sawa, nayo si wao si
Na wao walipewa bahasha.
unajua hata kama ngoja nikwambie kitu kimoja. Hata kama timu itakuja ngeni hapa, ikishafika hapa lazima ipate historia fupi ya hapa. Lazima ipate historia fupi. Kwa hiyo ikishapata historia fupi moja kwa moja, yani ikishapata historia tu ya hapa, lazima iogope kwamba kuna timu fulani, vipi timu yake?
Kwa hiyo ile historia ndio inawapeleka kwenye mkenge wa kufungwa. Kinyago.
Timu imeshawaua wengi sana 5. Kwa hiyo nao lazima aingie na pressure hiyo. Lakini hapa kwenye hizi timu zetu mimi nakwambiaje? Wachezaji wetu wa kibongo hapa wana kazi kubwa sana ya kufanya. Kwa nini hizi klabu kubwa zinasajili sana wachezaji wageni? Kwa sababu wachezaji wetu hawajitoi. Ila mimi naamini kama mchezaji, kama mimi shabiki wa Simba, Nyago Tabata, wachezaji wa kibongo wengi hawajitoi. Kama watajitoa pase, Yanga ya kawaida hii. Yanga ilikuwa haina mtu aweza kumkaanga 5. Yaani huyu mkaange 5, huyu mkaange 5, huyu mkaange 5, wapi na wapi? Mimi nakwambia
Sasa ukawaida wa Yanga uko wapi?
Mipango mingi tu.
Yanga ya Pacome, Yao, Aziz Ki, Diarra, Aucho, Job, Ibrahim Bacca, Mudathir Yahya.
Mimi nakwambiaje? Yanga huyu Yanga anazuilika. Mimi nadhani uchezaji wa Aziz Ki nadhani unaojua. Aziz Ki yuko leo mchezaji mkubwa sana.
Mchezaji mkubwa yule.
Yuko msimu wa ngapi hapa? Ina maana vilabu vyote hivi vimeshindwa kufocus na Aziz Ki, kujua kabisa Aziz Ki anachezaje. Akiwa kwenye 18 tumkabe vipi? Tufanyaje? Umeona? Kwa hiyo makosa yanakuwa mengi, kila mechi makosa yanakuwa mengi.
Ana ubora mkubwa.
Ubora wapi?
Kwani Ronaldo yeye mbona hawanashindwa
Mimi nakwambia leo kama leo, sema ndio hivi namna gani? Tushapata accident kibao za miguu. Mimi napata namba nicheze na Aziz Ki. Aziz Ki atoboi.
kwako?
Atoboi.
Ah, Kinyago.
Mimi namjua Aziz Ki, mechi zake zote nazocheza na.
Embu mpe heshima yake.
Mimi nakwambia heshima yake anabaki naye, atapewa na familia yake. Mimi Aziz Ki hapiti kwa sababu sinamjua, shamfuatilia na ila wachezaji wengi wanafikia tu wanamsahau Aziz Ki, anafika kwenye 18 wanafanya makosa anafunga.
Sasa mbona wanaofunga sio Aziz Ki tu
Ni sahihi, lakini Aziz Ki ndo ameshakuwa tishio. Aziz Ki ashakuwa tishio sana.
kuliko Pacome na nani na
Aziz Ki kawa tishio sana kwenye ligi yetu. Watu wamemfuga. Wewe una beki yule, unakumbuka yule beki nani yule? Alikuwa beki wa Yanga yule, hatari sana yule nani?
nani? Yondani.
Yuko Yondani. Yondani alikuwa mtu. Mimi nakwambia Yondani ndo alikuwa yani beki kwenye ligi yetu sisi wa Tanzania.
Kwa hiyo hata huko kwenu Simba hakuna kumzuia Aziz Ki.
Mimi nakwambiaje? Aziz Ki anafugwa. Aziz Ki analelewa tu yule.
Mbona Mayele hadi anaondoka Yanga mlimshindwa, lakini hadi Mayele anaondoka Yanga mlimshindwa kumzuia.
Tulimshinda kumzuia Mayele?
Na aliwafunga kweli.
Hapana. Kweli katuzuia, lakini sasa kutokana na ndio maana nakwambiaje wachezaji wetu wa kibongo hawako serious. Yaani hawako serious. Ndio maana wanacheza kila siku wanaishia hapa hapa. Angalia hadi sasa tumeuza wachezaji kwenda nje, tumeuza wangapi? Wachache tu ambao hata 10 hawafiki ambao wanachezea vilabu vya nje kwa sababu wachezaji wetu hawajitumi, lakini kama wanajituma,
Wa kibongo si ndo mnawaongezea akina Inonga na akina Chama Kinyago.
mimi nakwambiaje ndugu yangu,
Mna Chama, Inonga, Kibu Denis.
bado kazi ipo ya kufanya.
Sasa kama